Mumetoka kwa wingi kuja kumlaki rais wetu na kuzungumzia mambo ya maendeleo. Tuko hapa na viongozi wetu wote wa region hii. Governor Otuoma yuko hapa, Mzee Amos wako yuko hapa, Madividi yuko hapa, tuko na Oparanya yuko hapa, Odanga yuko hapa na wengine wote. Fred Kumo Kangumu yuko hapa. Si munaona nyumba imejaa? Mimi nina maneno mawili tu au matatu. Ya kwanza, hii aggregation center. Kama wewe mwananchi unafanya biashara kidogo kidogo, unaenda pale Butula, unapewa kandarasi ya kusupply unga kulisha watoto. Huhitaji kuwa na mashini ya kusiaga unga ndio upeleke unga huko. Unakuja hapa na mahindi yako, unaenda Kitale kwa Gumo, unachukua mahindi magunia 1000. Unakuja hapa, mashini ya serikali iko, unakuja unasiaga. Hiyo mashini itakuwekea kwa packets, ita label hii ni product ya Wafula, alafu unapeleka Butula. Ile gharama ya kusiaga tu ndio utalipa. So you don't need to have an industrial setup to produce industrial products. Hiyo ndiyo tunafanya hapa. Jambo la pili, pale tumekuwa kwa EPZ, tumeambiwa ikishamalizika itakuwa hapa na watu 50,000. That will be probably the third largest town in Western Kenya baada ya Kakamega na Bungoma. Kwa hivyo tumeleta hapa town kubwa. Vijana wa kazi mtapata, mama wa kuuza mboga atapata, wa mayai atapata, hata wale mnasurura usiku mtapata. Town itaingia hapa. Jambo la tatu, semukendanga muzilo nemwenja biyolu basi khokhumurera simbiana na. Jambo la tatu, sisi kama jamii za region hii tumekuwa hapa tangu Jumapili na rais, tumekuwa kule Mount Elgon Bungoma, tumekuwa kule Shinyalu, tumekuwa Budalangi, tumekuwa Luanda, tumekuwa Khwisero, tumekuwa Shinyalu, tunaelekea sasa na Mbale, tuende mpaka Mkura. Kesho tuko Bungoma. Hii safari ni ya kuleta uhamasisho kwa wananchi kwa mambo ya maendeleo. We must make a difference. Na rais wetu alisema tutachapa kazi from morning to evening, from Monday to Sunday, from January to December. Kila wakati. Kwa hivyo sisi tunamuomba mtuunge mkono ili tuweze kufanya kazi yenu. Tukija sisi watoto wenu, mtukaribishe kwa heshima, kwa furaha, kwa upendo, ndio pia tuwe na moyo na raha ya kufanya kazi na nchi yote ya Kenya kubadilisha maisha yetu. Sisi ni watu ya mpaka, Your Excellency, na kutoka Port Victoria mpaka Suamu huko juu ni international border point ziko. Those are also industrial centers for creation of wealth ya kufanya biashara. Hii Busia, hii Mulwanda, Sio Port, Port Victoria, Malaba, Lwakhakha, Chepkube, Suam, hizo zote ni point zetu. Vijana mjitokeze, mfanye biashara, mjitokeze, mfanye kazi ili pesa ingie mfukoni, tuwe na furaha. Omanye basole nolikhone limotole mfuko nokenda okenda ne kamani ta hata ne upa kumulusi no mundu ekhebukha ta, lakini nokhali ne sindu wakhapa kumulusi bekhebukha omukhana akhubola sanye wafula wesi ukhupilese kumulusi baye. Wacha nimalizie hapa kwa kuwaomba mambo mawili. Mambo ya kujiandikisha, rais amewaambia. Tumekuwa kwingine, mtu anauliza umejiandikisha? Anasema sina pesa. Kujiandikisha ni bure. Lazima kila mmoja wetu ajiandikishe.
Kama kuna mtu anauliza pesa, piga ripoti kwa polisi. Kujiandikisha ni bure. Si rais amesema analipa 100,000, mimi nalipa 58,000. Na hiyo yote ni kukusaidia wewe na wewe na wewe na wewe, kwa sababu hao wabunge wote tuko na bima yao kule bunge. Ile Odanga analipa hashughulikiwi, ako na bima ya bunge inamshughulikia. So lazima tujiandikishe. Mwisho kabisa, mko tayari kutembea na rais wetu? Mko tayari? Hebu nione mikono wale mko tayari. Mulakenda nende Papa wa Roma ino, mulakenda nende Otuoma, mulakenda nende Musalia, mulakenda nende Oparanya, mulakenda nende Odanga, mulakenda nafwe fwesi murio munoko.
Haya, Mirembe, mirembe mno. Hebu nione kama mko sawa. Na sawa na sawa ni sawa. Asante sana. Mimi nataka tu nitaje point moja tu, nichukulie pahali president amezungumzia. Yeye walikuwa na competition na Raila, na yeye ndio yuko kwa mstari wa mbele kutetea kwamba mawiki kama matatu hivi Raila atakuwa chairman wa AUC. Nataka niwaulize, hiyo ni roho ya chuki ama ya upendo? Roho ya nini? Roho ya nini? Sasa pia nataka niwaulize, unajua Raila pia alicheza mchezo kama player hatari, lazima tukubali, si ndio? Na Ruto akakuwa upande huu mwingine, si namna hiyo, eh? Sasa ilikuwa bampa kwa bampa, si namna hiyo? Sasa mimi nataka ni mundu mkumundu, nataka niwaulize swali langu la mwisho, alafu nimwalike mwenzangu naye kuja kusema. Sasa wewe mtu wa Nasewa, wewe mtu wa Busia, wewe mtu wa Kenya, ikiwa sasa Tinga ameingia AUC na Mheshimiwa Ruto amebaki, mimi nataka uniambie kwa Kiluhya, nohenza orora musasa wundi ariho rwenuru, eh? Abeho, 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 abeho. Ndio kwa sababu sisi tunasema tuone mbele, tuangalie mbele, tushikane na yeye, si namna hiyo? Tusibahatishe tena, hesabu iliisha. Asanteni sana, thank you.
Haya, wacha nimuite waziri wetu Lee Kinyanjui.